Ngoja mwanzo, ngoja nikuelezee. Hivi unadhani ni kwa nini wameshtukiana? Hmm? Unadhani ni kwa nini? Ngoja uelezewe basi, ngoja tulia, tulia uelezewe. Ehe. Ni hivi, huu ni mtu na kaka yake, tumbo moja. Sasa wamepatana kwenye jumba la madanguro, akiwa anaenda kupoza yale mambo yake yale, anaenda kupoza. Akakosa kwa wale wengine, akaambiwa basi kuna mmoja hapo yuko tayari kwa shilingi yoyote, yani yuko chonjo. Kuingia ndani akapata na dada yake. Sasa nataka nikwambie hivi, angalia sasa, inakuruhusu angalia mpaka mwisho.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu ya mama.
Kwa kuuza mwili wako?
Kaka, unaona ni bora kunufaisha mwili wako kwa starehe za kingono? Ni hali mama yako anateketea kwa kukosa pesa za matibabu hospitalini. Kwa nini? Kwa nini unakuwa na roho ya kikatili kiasi hiko? Fanya kilichokuleta kisha unipatie hizo pesa nikaokoe uhai wa mama.
Bavu, ni mshenzi. Mimi nifanye na wewe? Taifa tumchanganyikiwa nini?
Kwani wewe nani?
Mimi kaka yako.
Ungelikuwa kaka yangu, ungethamini na kufanya jitihada za kuokoa uhai wa mama yako. Mimi nahisi mama alinificha tu. Huenda wewe sio kaka yangu uliozaliwa naye tumbo moja. Laiti kama ungekuwa kaka yangu, usingekuwa unayafanya haya yote. Mimi naona tunapoteza muda tu.
Unamaanisha nini?
Kesho asubuhi inahitajika 300,000 ipeleke kwa daktari. Nipatie hiyo pesa.
Ehe, hapo sasa kwa unavyoona wewe, huu kaka wa watu, kaka wenyewe atakubali hivi? Unaona kama watafanya au la? Nataka ucomment hapo kwenye comment section hapo, nataka ucomment uniambie atakubali au atakataa. Thank you for watching this video. Please comment anything that you would like to comment. Unaweza comment, mimi sikuzuii. Ulike venye utataka na usisahau kusubscribe. Thank you, bye.